Habari wa Tanzania, nina habari njema sana za kuwashirikisha ninyi nyote. Jina langu ni Mika, lakini pia ninafahamika kwa jina la Young Motivator. Young Motivators ni organization au ni kikundi ambacho kilianzishwa mwaka 2014, waanzilishi wake wakiwa ni wawili, mimi Mika, lakini pia na rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Sande Sokoni. Na mpaka sasa tumekuwa tunafanya motivations, tumekuwa tunatembelea maeneo mbalimbali hapa Korea, tumekuwa tunatembelea vyuo vikuu, tumekuwa tunatembelea shule za msingi na sekondari, tumekuwa tunatembelea kwenye maharusi na kwenye events mbalimbali kwa ajili ya ku inspire vijana, ya ku motivate vijana. Na tumekuwa pia tukifanya nyimbo na nadhani wengi ambao mnatufuatilia mmekuwa mnaona mambo tunayofanya. Na kwa kweli Watanzania wengi wamekuwa wanafuatilia kazi zetu, lakini kama kuna tatizo moja tu kwamba Young Motivators tumekuwa tunafanya communication kwa lugha ya Kiingereza na baadhi ya Watanzania wenzetu hawaongei lugha ya Kiingereza. Sasa kama ni Watanzania na ni wazalendo, tukaona kwamba kwa nini basi tusifanye hii idea tukaiweka katika mfumo wa Kiswahili pia. Lakini pia niseme tu kwamba ni sisi tuliamua hivi, lakini pia ni pamoja na fans wetu mbalimbali ambao walikuwa wakiomba na kupendekeza kwamba kwa nini usitengeneze channel ya Kiswahili ambayo utakuwa una motivate vijana wa Kitanzania na vijana wengine wanaoongea Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wakati tuliopo, mahali tulipopo sasa hivi, nadhani vijana wengi wanahitaji motivations. Na nadhani ni kitu kimoja kikubwa ambacho kimekosekana sasa hivi katika nchi zetu hizi za Kiafrika. Ni kweli tuna music, Tanzania tuna music mizuri, tuna vitu mbalimbali, vyakula na vitu kama hivyo, lakini tunakosa channels za motivation ambazo tunaweza tukazungumza topic mbalimbali na kumotivate vijana kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikaamua kwamba kwa kweli nifanye tubadilishe hii channel ili kwamba tuweze kutoa motivations na vitu mbalimbali kwa Kiswahili. Kwa sababu hiyo ni passion yetu, ni desire yetu kuona kwamba Watanzania wengi wanafahamu au wanajua ni vitu gani wanahitaji, lakini pia wanajua ni kwa namna gani wanaweza waka achieve au wanaweza kufikia malengo ambayo wamejipangia wenyewe kutoka wakati mwingi. Lakini pia tutaomba, personally nitaomba kwamba mnisamehe sana kwa sababu nimekuwa Korea sasa hivi kwa takriban miaka 7. Huu nimeanza mwaka wa 7 na kiukweli tulipokuja huku tumeanza kuzungumza, nilikuwa nazungumza Kikorea lakini pia kanazungumza English. Kwa hiyo kwa miaka hii yote tumekuwa tunazungumza sana hizi lugha, na inafika hatua unaona kwamba kuna maneno, kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa kila siku, na kuna maneno ya kawaida ya Kiswahili unaona kwamba unayasahau, hayawezi kuja. Kwa hiyo mara nyingine inaweza ikawa ni tatizo kidogo kuzungumza maneno kwa Kiswahili, lakini natumai kwamba tutaendelea kuelewana na niombe tu radhi kwa hilo kwamba tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuweza kufikisha ujumbe kwa lugha ya Kiswahili, na tutajitahidi kwa kadri niwezavyo ili kwamba Watanzania wengi muweze kufaidika na channel hii. Na labda tu niseme kwamba channel hii si kwa sababu ya kutengeneza pesa, si kwa sababu ya kupata subscribers mbalimbali, lakini channel hii ni kwa sababu tu ya kusaidia vijana wengine kama mimi ambao wana dreams katika maisha yao kufikia malengo fulani, basi kusaidia ili kwamba tuweze kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakatusaidia kutupush ili tuweze kwenda mbele na kufikia zile dream ambazo tumezikusudia. Kwa hiyo ninakuomba usubscribe katika channel hii, lakini pia waambie rafiki zako, share hii channel na watu mbalimbali. Na ninakuahidi kwamba kwa wakati huu, nadhani toka imetengeneza hii channel tulikuwa tunatafuta tu, nilikuwa naangalia kwamba ni kitu gani kinaweza kunufaisha watu wengi sana. Ni kweli naweza nikafundisha Kikorea, lakini sio watu wote wanatamani kujifunza Kikorea. Lakini tukifanya motivation ni kitu ambacho kila mtu anahitaji kusikia, kila mtu anahitaji kufahamu, kila mtu anatamani kufahamu. Lakini pia unaweza uka comment kwenye caption ukitamani kwamba ni vitu gani unatamani kuvifahamu zaidi. Si tu kwa ajili ya Korea, ila ni vitu gani ambavyo unatamani kufahamu zaidi? Kama una maswali kwamba jamani, mimi nataka nifikie hatua fulani, mimi nataka nifikie hatua fulani, ni kwa kiwango gani naweza nikafikia pale? Kwa sababu unapokuwa katika nafasi kama hii, basi usisahau na usisahau nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, na mimi ni Mtanzania, ninapenda, ninajivunia kuwa Mtanzania, na natamani Watanzania wengi wafikie mahali ambapo nipo, lakini pia natamani Watanzania wengi angalau wasikie ule ujumbe ambao niko nao, natamani kuwashirikisha nao pia. Uzalendo kwanza. Mungu awabariki. Young Motivators, live to inspire.